Eh?
Kuna hii kitu ambayo umenipatia hapa kwa mkono.
Uh-huh.
Naona ni kama ni kitu mzuri.
Oh,
Presidential Integrity Protection Services, 2022 2032.
yeah.
Hiyo inachukua ni kama inachukua 10 years. Sasa labda uongelee kuhusu hii ni nini?
Okay, hii unajua, si unaona hata ni Mokorino.
Ehe. Naona picha yako ya mkononi iko hapa.
Mokorino tunakuanga na vitu tunaita foresight, maono.
Aha. Ehe. Mm.
Mimi wakati huu mzee aliingia kwa kazi nilikumbuka 2008 wakati alikuwa Minister for Agriculture, wakati kulikuwa na hii mambo ya Kofi Annan.
Mhm. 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 Mm.
Wakati hiyo tulikuwa tunaonana na yeye.
Mhm.
Kuna wakati moja nilienda kwa ofisi yake na tukaongelea mambo ya kuna Freedom from Hunger Walk ilikuwa inaendelea ya 2008.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Alafu tuliongea kidogo na tukasaidiana na nikamuomba kama anaweza kutusaidia kwa chama ingine ilikuwa inaitwa Mwiki
Mhm.
Ambassadors,
Mhm.
Peace Ambassadors of Mwiki Nairobi,
Mhm.
tukishirikiana na mtu alikuwa anaitwa Ojiabu, chairman wa Freedom from Hunger Council that time, tukaparticipate kuchanga pesa ya kusaidia njaa.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Huyu mzee aliniwacha tu kabla hatujamaliza maongeo kwa ofisi yake, akaitwa kwa Serena wakati Kofi Annan alikuwa hapo wakiwind up.
Mhm.
Lakini wakati ya Freedom from Hunger Walk aliparticipate na tulionana tukiwa na Naomi Shaban, alikuwa Minister for Special Program, na tukasalimiana tukaongea vizuri tu kwa kutembea.
Mhm. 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 Mhm.
Hata yeye alicontribute, akasema wakati nitaambia Kibaki na Raila next year, next Freedom from Hunger Walk ya next year waongeze ikue contribution ya milioni 5.
Mhm.
The following walk ya next year, kwa sababu alikuwa minister, badala ya milioni 5 ilichanga 15 million.
Ehe.
Kwa hivyo mimi nikamwamini ni mtu ya vitendo. Sasa wakati alichukua presidency, nikafikiria nikaona sasa lazima nirudishie Mungu shukurani kwa sababu ya kutupatia huyu mtu, na mimi najua ni mtu ya vitendo, na mimi ni mtu ya anaweza badilisha maneno. Nishukuru Mungu amuongezee nguvu na amuongezee neema. Lakini wakati ya maombi nikakuja na nikaletewa maono.
Mhm.
Siwe kinywa, ukipatana na huyu mzee umtengenezee kitu ya ku protect jina yake akiwa ana rule na akiwa atatoka kwa leadership.
Mm. Ehe.
Sasa mimi kwa mawazo na kwa maombi nikachukua kalamu na karatasi nikaanza kuandika chini. Sasa hizi maneno sio ati ni vile nilikuwa nimepanga ama nimekopi, ilikuwa inatoka kwa Mungu tu.
Ehe. Mhm.
Naambiwa andika hivi, andika hivi, andika hivi, na nimepitia watu wengi sana na njia mingi sana.
Mhm.
Ninaambiwa tengeneza ka program unaweza kumsaidia kuprotect jina yake, sababu mtu mzuri lazima atakuwa na mambo mingi sana ya kuwekelewa. Anawekelewa maneno, kesho anaitwa hivi, sasa anaitwa Zakayo, mara wanasema anafanya hivi, mara nini. Na unaona huyu jamaa hata hapumziki. Hata anaendaga State House, akienda kazi anaendaga akishika kikombe akikunywa chai. Hata anakumbukaga haikuwa sukari wakati iko karibu kumalizika.
Mm.
So ndio nampenda. So ndio nikasema nitatengenezea yeye hii kitu. Inaitwa Presidential Integrity Protection Service. Hiyo ni ya kuprotect integrity yake,
Ehe.
jina yake, jina ya familia yake, jina ya bibi yake, jina ya mtoto yake, jina ya hata mama yake. Kwa sababu huyu mama yake, kwa sababu wakati alikuwa Karura, tulikuwa tukiwa wadogo, huyo alikuwa mama mzuri sana.
Mhm.
Sasa ndio nikasema sababu watu wakati atakuja kutoka kazi, kuna watu watabaki na majina yake paya.
Mm. Yes.
Nitengeneze hii kitu in case ikimufikia na yeye akubali, Na akubali tuketi chini na tupange vile tutaanza hii program.
Mhm.
Mimi nitamtafutia watu wale watakuwa wanatengeneza jina yake Kenya mzima.
Oh, utamtafutia.
Mimi niko na uwezo, niko na uwezo, niko na uwezo na niko na hiyo kitu hata yeye anajua. Tukikutana yeye anajua.
Kwa hivyo anakujua. Akikuona atajua yule ni Kinyua.
Kabisa, atajua huyu ni Kinyua. Hata Jirongo kwa wakati wa UDA.
Aha.
Wacha hii UDA ya sahi, UDP.
Ehe.
Wakati ya kuunda UDP. Kwa ile nyumba ilipewa Gathoni Wamuchomba na akatengeneza Bahasa FM. Yeah? Si hiyo ndio ilikuwa ya Jirongo na huyu mzee. Kwa hivyo si mimi nilikuwa ninaenda huko.
Oh.
Hata mimi wakati tunaunda chama yetu, mimi ndio tuliunda chama ya Agano Party na Mwaura Waihiga na Reverend Michuki, Stephen Michuki. Kwa hivyo 2000, unaona hii miaka hii ya 2004.
Oh.
Yeah, ukienda utaisoma.
Oh, naona kuna history hapa.
Si ndio?
Okay.
Si ndio? Kuna history yangu hapa.
Oh.
Tunaona? Tunaona? Haya, another world. Haya, kuna wakati ingine tulikuwa na yeye kwa another, ilikuwa inaitwa World Social Forum.
Ehe.
Mimi nimeparticipate mambo mingi. Angalia. Mimi nilikuwa wakati ya World Social Forum ya 2002, among
And 28 members.
100,000 members, mimi nilikuwa moja wao. Na nikarudi nikachaguliwa secretary wa East African Social Forum Committee, East African Central Caribbean. Na kwa hivyo haya, globalization similarly James Kinyua, popularly known as Wakinyua, mentored the formation and development of Agano Party and acted as a National Assistant Secretary General with the Honorable Stanley Michael Michuki, led by Honorable David Mwaure Waihiga, Honorable Gathoni Hamilton Foster, Mrs. Joy Morabu, Honorable Sospeter Momanyi, Madam Mrs. Waihiga, and others facilitated inauguration and launching of
Lilian Towers 26.
at Lilian Towers 2006, and the father started to head the office at the Lotus House, Nairobi. After a long period of retirement, then started campaign project promoting welfare and common wananchi and promoting potential leaders' bids towards upgrading socio-economic status general. Naona? Hata unaona? This present upcoming vision of protecting the integrity and or at God name or good name.
Naipitia.
Hapa ni good name of the president, Honorable President William Samoei Ruto, who has suffered a lot. Okay. Sasa unaona, nilikuwa hata nimepropose watu wale naweza kufanya kazi nao.
Oh, majina yao umeweka hapa.
Nilikuwa nimepropose Paul Gitahi ni wa hapa, Honorable Duncan Kimwe ni wa Murang'a, Salim Mwanjo ni wa Msambweni Kwale, Captain Dorcas, this is my daughter, Reverend Gikonyo, Advisor Deliverance, Kumo, Bishop Mark Kariuki, Unaona?
Kariuki. Makariuki yule pastor. Oh, yule bishop yule.
Yule bishop. So hii, kwa hivyo hii unaona hii sio kitu mgeni. Hii ni kitu inafanyika hata kwa Obama saa hii. Sasa ile Obama alikuwa ametengenezwa ndio ana implement saa hii. Saa hii, saa hii, saa hii, saa hii.
So unadhani kwamba of course kuna vitengo fulani ambazo ako nazo security. Unadhani kwamba kuna mahali kumelegea, hazifanyi vizuri?
Upande wa security hapana, siwezi sema hiyo.
Oh, ni hii ni integrity.
Hii ni integrity.
Integrity. Ehe.
Integrity.
Okay.
Security hawezi kuhusika na integrity kwa sababu integrity ni kama vile we umekuja hapa.
Oh, yeah, true.
Vile umekuja hapa, umekuja na respect yako kutoka kwa gate mpaka hapa. Eh? Sasa story yako hata kama mtu hakujui na wale wamekuona na vile umebehave, atasema kuna mzee aliingia hapa ako hivi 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 hivi, ako na, lakini kuna mtu anaweza kuja mlevi, ni mlevi, anatusi watu, anaenda tangu kutoka kwa gate inakuja kabla hujafika hapa, hata bila wewe kujua, watu wameshajua kuna mtu inafira ina hivi.
Yes. Kuna, of course kuna kuwa na jina mbaya kutoka huko.
So integrity inakuanga sio mtu anaitoa. Integrity inatolewangwa na wale wanakuobserve.
Oh.
Na wale wanakuobserve Sio watu wote, 80% hawakupendei mazuri.
Mm. Kweli.
Wale wanakuobserve kwa goodwill wanakuanga ni 7%.
Mm. Mm.
Watu 7 out of 100 ndio watu wako.
Mhm.
Unaona? Hata pengine ndugu yake naweza kuwa hampendei mzuri.
Kabisa kweli.
Lakini mimi kulingana kwa sababu sio ati naenda sababu ati ya pesa.
Mm.
Miaka yangu niko na 60.
Mm. Mm.
Na unaona vile nimepita huku nikapita huku nikapita huku. Na ile kitu kama Mungu alinibarikia nitamalizikia hapa, si ndio mzuri? Bora niko hai. Lakini kwa sababu because I know Mr. Bills.
Mhm.
Tulikuwa tunamuita Bill.
Mhm. Mhm.
Mr. Bill William Samoei Ruto, kulingana na vile mimi namjua kikazi na vision, akikwambia ukiongea unaonaga anakaanga hivi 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 mpaka unaona akikusikiza uone amefanya hivi, acheke akwambie my friend, jameni, hiyo tutaangalia hiyo.
Yes, anakusikiza. Mm. Mm.
That is kwisha.
Mhm.
Atafanya hata watu wafanye seme nini, hata awe anapitia wapi. Ni kama vile nilisema mimi lazima nitachimba hiyo mtaro, na nikachimba na nikaambia watu mimi nitahakikisha maji imefika na iko.
Mm. Na ukachimba. Mm. Mhm.
Sasa ninawaambia, unaona hapa, ninawaambia hiyo kwa nyuma ya hiyo kachoo itaenda mpaka huko. Hakuna wakati utaona hii maji, hakuna.
Itaisha kabisa. Mm.
Hii ndio itakuwa ya mwisho kama mimi niko hai, unless nikuwe mgonjwa ama nikose watu ya kunishika bafu.
Mm. Mm.
So that is what I'm telling you about the Presidential Integrity Protection Service.
Mm.
Mimi najua itafanyika na inaitwa service to all is service to God.
Yes. Mhm.
Sababu this gentleman is serving all.
Mm.
So he is serving God.
Yes.
Na kuna alama mingi sana Mungu amefanya this country. Tangu watu walisema wataenda mapambano, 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 mapambano.
Mm.
Yeah. Wakati aliwaambia mwinyi mtaenda mapambano, lakini yule atarudi kwa shamba ndio atakuja kujua kulikuwa na Mungu. Sasa wale watu walikuwa naenda mapambano bado ndio unaona wanabebwa na maji. Yeah?
Oh.
Sababu alikaa tu mahali moja tu akingoja mapambano.
Yes.
Angalia saa hii chakula vile iko.
Mm.
Angalia green.
Mhm.
Angalia green.
Yeah.
Hiyo ni ishara ya kuonyesha Mungu ako na huyu mtu.
Mm. Mm.
Na ndio nilisema nitaenda the whole country. Mimi hakuna Kenya mahali sijui. Mimi najua Kainuk. Mimi najua Elgon, Mount Elgon. Mimi najua
Mandera.
Mandera najua Siftu.
Mhm.
Ng'ambo ile ingine River Dawa. Najua Bagaramora, najua Marsabit.
Mhm.
Yeah? Najua North Horr.
Mhm.
Najua Baragoi. Najua Terekea.
Mm.
Najua Endebess. Najua Hispania. Najua Rugaruga hapa.
Oh. Mm.
Yote boda yote ya Kenya hakuna mahali siwezi enda hivi nikatembea hivi, na sio ati mimi nitaenda kuulizia ulizia.
Mm. Mm.
Every mahali nikienda utapata niko na mtu.
Mhm. Mhm.
Jina tu.
Mm. Yeah.
Ta rũgama hau wĩte Wanyonyi mwĩre arũgame hanini. Rũgamĩra harĩa mũico.
Sasa rais akitaka kukupata atakupata namna gani? Oh, anakujua. Namba ya simu labda unaweza acha kwa wale ambao wako interested. Labda kusaidia hii project ya maji pia.
Okay. Rais anaweza kunipata akiwa na interest, sababu rais anapatanga information yote every day.
Kabisa, kabisa. Yes.
Rais hata namba ikiwekwa kwa TV yote, TV zote lazima atanapata. Hata iwe ni Pashwa, iwe ni Inooro, iwe ni Citizen, iwe ni nini. Bora tu awe kuna mtu ame highlight.
Yes. Yes. Mm.
Ame highlight. Namba yangu ni 0741 21 20 78.
Mhm.
0741 212 078. TikTok James Kinyua.
Ehe.
WhatsApp ni 0741 21 2078.
Mhm. Wow.
Na mimi ni mzee na niko retired, hata kama niliretire golden handshake. Kwa hivyo na hiyo kazi zote mnasikia nimekuwa nikifanya, nilisimamisha 2006 and 2007 wakati nilisimama kiti ya Gatundu South tukipambana na Uhuru, nikaanguka.
Oh, ulisimama?
Na si mimi ndio nilikuwa Gatundu South na Agano Party,
Ah, kama MP. Kama nini?
si ndio?
Ehe.
MP for Gatundu South, Agano Party of Kenya.
Oh. Ehe.
Wakati ya
Uhuru akiwa kijana, mlipambana mkiwa vijana.
si watu yake ndio walitupa eti.
Ah, wow. Ehe. Kwa hiyo wewe ni mwanasiasa pia. Retired mwanasiasa.
Lakini sasa
Eh.
ningependa kidogo kusalimia watu wawili watatu.
Yes.
Mtu ya kwanza ile ningependa afikiwe na Mungu akiweza afikiwe ni mzee Honorable Khaminwa wakili.
Ehe.
Nimeona bado ako hai na niko na mpango ya kwenda kumuona, kumjulia hali.
John Khami, is it John?
John Khaminwa, Khaminwa yule mzee alikuwa wakili wa Matiba.
Ehe. Namkumbuka.
Unaona? Yule mwingine siwezi kuacha kabisa. Ningependa kusalimia Mark Kariuki wa Deliverance Church. Huyo mtu wakati nilikuwa Nairobi, nilikuwa nikipata shida ninakimbia kwake, ninamwambia ile shida niko naye, ananiconsole kwa roho. Hata wakati tulikuwa tunafanyia kazi hapo kwa Githunguri Lilian Towers ya Agano Party, yeye ni mmoja wa wale walikuwa anakuja kutuangalia, anatuletea mpaka kitu kidogo ya lunch.
Oh.
Haya, kuna wengine wengi, lakini sana sana huyu rafiki yangu sitaki awachwe.
Sawa sawa, huyu jamaa.
Nikimalizia, huyu jamaa my friend asalimiwe na bibi yake Mama Lecho, nampenda sababu naye ni mpole na ni mwalimu, na hata yeye na mama yake kwanza sana.
Mtukufu Rais.
Mama yake kwanza ndio na kila saa nikiomba nakumbukanga yeye, sababu ni alituletea huyu kijana na akamfundisha mambo ya kutulia, sababu kama sio mama yake huyu jamaa vile anatusiwagwa hapo, sengine anaweza kukasirika, na unajua hisi yangu yeah, ako hata na nguvu, lakini hata yeye ningependa asalimiwe. Mwingine ningependa asalimiwe ni dada yangu anaitwa Esther Kenywa, Esther Wangeci Kenywa, bibi ya David wa Moya, na wako Thika. Hata yeye ningependa asalimiwe. Na msichana yangu anaitwa Captain Dorcas Wanjiru, ako Nyeri,
Oh.
na wengine wote marafiki, hata na wewe.
Sawa sawa.
Asante.
Haya, asante, nimeshukuru kwa muda wako bwana.
Asante sana.
Ujumbe utafikia rais.
Amen.